Jina langu ninaitwa Angelo Joseph Mwilawa, mkurugenzi idara ya utafiti, mafunzo na huduma za ugani katika wizara yetu ya mifugo na uvuvi. Tuko leo katika kanda hii ya kusini ambako tunajumlisha mikoa ya Mtwara na Lindi. Na sisi Wizara ya Mifugo na Uvuvi tumekuwa tukitekeleza mpango wa mabadiliko katika sekta yetu ya mifugo, na mojawapo ikiwa ni kuimarisha utoaji wa huduma za ugani katika mamlaka ya serikali za mitaa, ambapo tunao maafisa ugani katika ngazi za halmashauri, tunao maafisa ugani katika ngazi za kata na vijiji ambao wanatekeleza majukumu yao mbalimbali ya kuhakikisha kwamba sekta yetu ya mifugo na uvuvi inakuwa na ubora unaotazamiwa. Maana yake tunakuwa na uzalishaji ule ambao unatakiwa, tunakuwa na mwendelezo wa usimamizi wa mnyororo wa thamani katika sekta ya mifugo ambao unaleta tija kwa wadau wetu mbalimbali. Katika kutekeleza mpango wa mabadiliko, wizara yetu tukishirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI, lakini na watendaji wetu katika mamlaka ya serikali za mitaa, tumekuwa tukiendesha mafunzo rejea kwa maafisa ugani, na lengo kubwa hapa likiwa kwamba moja jukumu la wizara yetu ni kuhakikisha kwamba tunachukua teknolojia mbalimbali zilizoboreshwa kwenda kwa wafugaji wetu walio katika hatua mbalimbali za mnyororo wa thamani wa mifugo. Maana yake kwamba kuchukua teknolojia zile ambazo zitaleta uzalishaji ulio na tija kwa wafugaji wetu. Na mojawapo sasa tunalolitekeleza ni uendeshaji wa mafunzo haya rejea kwa maafisa ugani, maafisa ambao wao jukumu lao kubwa ni kuona sasa hizi teknolojia ambazo wizara inaelekeza, wizara inaziagiza ziwafikie wafugaji wetu, ili wafugaji wetu wafuge ufugaji ulio na tija na ufugaji ambao utaleta ongezeko la vipato kwa wafugaji wetu, lakini utaleta ongezeko la pato la taifa kutokana na mifugo. Katika kanda hii ya kusini ni kanda yetu ya tano sasa baada ya kuwa tumemaliza mafunzo haya rejea katika kanda zingine, kanda ya kati, kanda ya nyanda za juu kusini, kanda ya ziwa magharibi, kanda ya mashariki na kanda ya magharibi. Sasa tuko katika kanda ya kusini. Katika mafunzo haya, wizara yetu ya mifugo na uvuvi tunawahamasisha wafugaji maafisa wetu ugani kuwa na uelewa wa pamoja wa mpango wa mabadiliko wa sekta yetu ya mifugo. Katika sekta yetu ya mifugo kumekuwa na changamoto nyingi, lakini katika changamoto hizi tunazo fursa mbalimbali za kuzitatua. Baadhi ya changamoto ni kuona namna gani tutaweza kuongeza uzalishaji katika mifugo yetu. Maana yake uzalishaji unaoongeza upatikanaji wa maziwa mengi, uzalishaji unaoongeza upatikanaji wa nyama nyingi, lakini uzalishaji unaoongeza upatikanaji wa malighafi mbalimbali za kwenda viwandani. Sasa yapo mafunzo ambayo tunashirikishana na maafisa wetu ugani kuona kwamba namna gani wataongeza, watapeleka utaalamu huu kwa wafugaji, utaalamu ambao utaongeza ubora wa mifugo yetu katika maana ya kwamba uboreshaji wa mbari za mifugo. Na hapa kinachoelekezwa namna ambayo wafugaji wetu wanaweza kutumia madume bora ambayo yataongeza uzalishaji wa maziwa na nyama. Njia ambayo tunahamasisha na tunawashirikisha wataalamu wetu ni kuona namna bora ya upatikanaji wa madume, lakini namna bora ya uhamilishaji kwa kutumia mbegu ambazo zinazalishwa katika kituo chetu cha taifa cha Nike pale Arusha. Kituo chetu cha taasisi ile ya Nike kinazalisha mbegu bora ambazo zinaweza zikatumika kwa usahihi kuongeza upatikanaji wa wanyama watakaotoa maziwa mengi na kuongeza upatikanaji wa wanyama ambao watatoa nyama nyingi. Lakini si hilo tu, tunahamasisha sasa namna gani wataalamu wetu wawe na uelewa wa namna ya kuhimilisha mifugo yetu. Sasa hilo ni mojawapo ambalo ni jukumu la wizara kwenye mabadiliko yetu ya sekta. Lakini hili tunataka liende kwa wafugaji wetu kwamba tutumie mfumo gani sahihi kwa wafugaji wetu Kwamba katika mifugo hii ya asili walionayo, mifugo hii tutumike kuiboresha, kuongeza uzalishaji. Sasa eneo hilo, lakini lipo eneo jingine la udhibiti wa magonjwa. Wizara yetu na serikali yetu kupitia wizara yetu inahamasisha namna ya kuchanja mifugo yetu. Zipo chanjo mbalimbali ambayo tayari serikali kupitia wizara yetu na taasisi zetu inazalisha katika taasisi yetu ya maabara ya taifa. Zile chanjo zinaenda kwa wafugaji. Namna gani wataalamu wetu wazipokee zifike kwa wafugaji, namna gani waandae wafugaji wetu kupokea chanjo hizo. Lakini pia katika udhibiti wa magonjwa kupitia uogeshaji wa mifugo, serikali yetu kupitia wizara yetu imetoa madawa, imetoa ruzuku katika yale madawa, lakini pia tumehamasisha ujenzi wa majosho mbalimbali katika nchi nzima kwa kushirikiana na halmashauri zetu. Majosho mbalimbali yamekarabatiwa, majosho mbalimbali yamejengwa ili kuona kwamba wafugaji wetu wanaogesha mifugo yao na wanapewa dawa hizi kwa ajili ya uogeshaji wa mifugo. Sasa hilo tunahamasisha sana wafugaji wetu, tunahamasisha sana wataalamu wetu ambao ndio wasimamizi wa utekelezaji wa teknolojia hizo kuona kwamba wanazisimamia kwa usahihi na zinafika kwa wafugaji. Sasa hilo ni eneo moja la udhibiti wa magonjwa, lakini yako magonjwa mbalimbali yanayojitokeza. Ni namna gani wataalamu wetu watashirikiana na taasisi zetu na vituo vyetu vilivyoko katika kanda vya uchunguzi wa maradhi, uchunguzi wa magonjwa, kuhakikisha kwamba magonjwa mbalimbali yanapatiwa ufumbuzi. Lakini si hilo tu, limekuweko changamoto za ukosefu wa malisho bora, ukosefu wa maji. Serikali kupitia wizara yetu ya mifugo na uvuvi imeweka mpango mkakati. Katika mpango wa mabadiliko, serikali imewekeza sasa katika namna kuboresha upatikanaji wa maji, lakini kuboresha upatikanaji wa malisho wa uhakika. Na hapa tuseme tu, hamasa yetu kubwa ni kuona namna gani wafugaji wetu wanakuwa na mashamba ya malisho yaliyoboreshwa. Hilo ni la msingi na tunalisisitiza, na tunaomba wataalamu wetu hawa katika yale maeneo ya machunga, katika maeneo ya utumiaji wa mifugo yetu katika kuchunga, waone namna ya kuboresha hizi nyanda za asili kwa kupunguza vichaka, lakini na kuwa na matumizi yaliyoendelevu, uwiano wa malisho yaliyopo na namna ambavyo watahakikisha kwamba mifugo inapata malisho. Lakini kwa asilia maeneo mengi yanatakiwa kustawishwa malisho yaliyoboresha. Tumeleta teknolojia kutoka katika taasisi zetu, ni malisho aina gani yanastahimili maeneo yanayotakiwa kwa ajili ya maziwa, kwa ajili ya ng'ombe wa maziwa na hata kwa ajili ya ng'ombe wa nyama. Aina hizo zote tumekuwa tukizijadili katika mafunzo haya rejea. Lakini hamasa yetu kubwa ni kwamba wafugaji wapate maeneo wayamiliki na wayaboreshe, lakini matumizi sahihi ya hayo maeneo ni muhimu. Tunajua ziko changamoto za mabadiliko tabia nchi. Taasisi zetu za utafiti wameainisha aina ya malisho ambayo itaongeza upatikanaji wa malisho katika eneo dogo na itaongeza upatikanaji wa malisho, kuzuia wafugaji wetu kuwa na utoshelevu wa malisho katika eneo walilonalo. Hilo ni hamasa yetu, ni hamu yetu sisi wataalamu kuboresha malisho, kuongeza malisho ili wafugaji wetu wafuge kwa tija, wafuge na kupata mazao bora. Sambamba na hilo, tunadhani kwamba ni muhimu sasa wafugaji wetu hata yale masalia ya mazao kuona wanahifadhi na kuyaweka kwa ajili ya matumizi wakati wa kiangazi.
Ipo changamoto ya migogoro ya wakulima na wafugaji. Chanzo kikubwa ni malisho na upatikanaji wa maji. Unadhani kupitia mabadiliko ya sera inaweza ikawa ni solution ya tatizo hilo?
Asante ndugu mtangazaji. Moja ya eneo ambalo tunapeana msisitizo ni kuona kwamba yale maeneo ambayo tayari halmashauri zetu, vijiji vyetu vimetenga kwa ajili ya malisho, tunaomba yamilikishwe kisheria na ikiwezekana basi maeneo hayo yasitumike kwa shughuli zingine zozote, na hayo maeneo sasa yaboreshwe ili yatoe mazao yale yanayotarajiwa, yatoe malisho yanayotakiwa, katika maana kwamba wafugaji wetu wapate malisho katika maeneo hayo, na kusema kwamba watakapopata malisho katika maeneo hayo, maanake wasiende katika maeneo mengine na kusababisha changamoto za matumizi ya ardhi tofauti na yaliyokusudiwa. Na hapa tunaomba ushirikiano mkubwa wa wafugaji na wakulima kuona kwamba maeneo yaliyotengwa kwa ufugaji yatumike kwa ufugaji na maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya mazao yatumike kwa mazao. Sisi ni familia moja na sisi ni watu wa moja, kwamba jambo hili linaponufaisha huyu basi lisiwe na madhara kwa mtu mwingine. Na viongozi wetu wameshatoa maelekezo kuona kwamba tusimamie hilo na wafugaji walione hilo, na sisi kwa pamoja tuhakikishe kwamba ufugaji unakuwa endelevu, unakuwa na tija na unatuletea furaha na amani.
Kwa jina naitwa Dr. Innocent Thomas, ni mkuu wa idara ya mifugo na uvuvi Mtwara. Tuko hapa kwa ajili ya mafunzo ya mifugo na yanayotambulika kama M Kilimo. Lengo ni kujengeana uwezo kwa maafisa wote kuanzia ngazi za kata, za vijiji, za halmashauri na mikoa ili kuweza kuboresha utendaji kazi wetu, haswa kwa swala la kuripoti taarifa na shughuli tunazozifanya, pamoja na ili lengo la kuweza kuwasaidia wafugaji wetu ambao ndio wahanga wakubwa na ambao ndio tunatekeleza, tunawasaidia ili waweze kuinuka kiuchumi.
Na unahisi yataenda kuleta tija gani baada ya maafisa gani ambao wamehudhuria hapa kwenda katika maeneo yao?
Watakaporudi watakuwa viongozi, kwa sababu kwa mfano kama kwa wilaya ya Kilwa wamebahatika kwamba kwa sababu wako maeneo jirani na eneo ambalo tunafanya mkutano huu, asilimia kubwa wameweza kushiriki. Lakini kwa sisi ambao tunatoka mikoa ya nje ya Lindi, tumekuja wawakilishi wachache ambao tukirudi tunakwenda kuwa walimu kwa wenzetu ili kuweza kufanikisha jambo hili. Na nafikiri kwa umoja wake, kama tutakwenda kuelimishana na kila mmoja akatenda kadiri ya tulivyoelekezwa hapa, basi tunategemea kuongeza tija kubwa, kwa sababu huu ni mfumo ambao utakuwa unamuonyesha kila afisa amefanya nini, na huu ndio mfumo ambao utatusaidia kuweza kumpima afisa kwamba kule aliko ametekeleza nini, anafanya nini. Na uzuri zaidi ni kwamba kuna changamoto ambazo afisa atakuwa anazipitia kwenye eneo lake la kazi. Ni rahisi sasa kwa kuwa na mfumo huu, anaweza akalituma swali lake pale, au mfugaji akatuma, au akatupa changamoto zake anazozipata pale, na sote kwa pamoja tunaweza kwenda kumsaidia. Lakini haswa zaidi ni kuweza kumuinua mkulima au mfugaji pale alipo. Na uzuri wa mfumo huu ni kwamba hata yule mfugaji mwenyewe anapokuwa amesajiliwa kwenye mfumo huu, ana uwezo wa kutuma changamoto yake inayomkabili, na sote kwa pamoja tunaiona. Itaanza kuona kwa afisa yule aliyoko kwenye kijiji chake au kwenye kata yake, alafu yule asipoishughulikia, baada ya masaa 24 itakuja kwenye ngazi ya wilaya, baada ya masaa 24 pia itakuja kwenye ngazi ya mkoa, na baada ya masaa 24 kama ile changamoto bado itakuwa haijatatuliwa, itakuwa kwenye ngazi ya wizara. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba mfugaji huyu anategemea kupata huduma kwa ile changamoto inayomkabili kwa haraka zaidi.
Naitwa Salome Chacha, ni afisa mifugo wilaya ya Kilwa, kata ya Somanga, kijiji cha Somanga Kusini. Binafsi naishukuru wizara kutuletea haya mafunzo rejea ya teknolojia. Naamini atakuwa chachu kwenda kuongeza na kuboresha ufugaji bora ambao tutaenda kupata mazao bora yenye tija, na pia tutaenda kuweka uwiano mzuri baina ya wafugaji na sisi maafisa ugani pamoja na wizara kwa ujumla, kwa kuwafikishia taarifa kutoka wizarani ambayo itaenda kuchangia kwenye mapato ya mazao yaliyo bora kwenye mifugo.
Anza na jina.
Naitwa ndugu Abraham Molel, ni afisa mifugo kata ya Kikole.
Kutokea wapi?
Okay.
Elimu ambayo tunaipata leo hapa ni jinsi ya kuweka mipango yetu ya mifugo ili iweze ikawa na tija
Mm.
kwa taifa, lakini sio kwa taifa tu, kwa jamii ya wafugaji tunaowahudumia.
Mm.
Na tija kwa maana kwamba ufugaji ule utakuwa bora, lakini pia wenye kutunza mazingira.
Mm.
Kitaifa mpaka sasa sekta yetu ya mifugo inachangia asilimia ndogo sana ya pato la taifa.
Mm.
Kwa hiyo tungependa tuone kwamba kwa mafunzo haya yanakwenda kurekebisha yale mapungufu na changamoto zilizoko kule, ili nayo sekta ya mifugo iweze kuchangia kwa Kiasi kikubwa katika pato la taifa. Kwa hiyo tunaamini kwamba wafugaji wetu watapokea mbinu mpya na teknolojia mpya kuhusu ufugaji bora wa mifugo. Asante.
Na ni afisa mifugo na uvuvi halmashauri ya wilaya ya Liwale. Changamoto kubwa ya ufugaji wetu, hasa hawa wafugaji wa makundi makubwa ambayo inakuhamahama, changamoto yao kubwa ni maji na malisho. Na kufuatia na changamoto hiyo, unaona kwa sasa katika mkoa wetu wa Lindi limekuwa ni tatizo. Wafugaji wanahamahama, hawatulii, wanaenda sehemu hii wakitegemea wapate malisho, wanakaa, baada ya muda mfupi malisho yameisha, maji yameisha, wanahamia mahala pengine. Na mara nyingi katika kwa kuhamahama kunakuwa na migongano baina yao na watumiaji wengine wa ardhi, hasa wakulima. Kwa hiyo tumekuwa tukipambana na hizo changamoto kwa kiasi kikubwa, tunazimudu kwa sehemu fulani, zinatuelemea, unakuwa ni mzigo.
Vipi kwa upande wa ufugaji wa kisasa, elimu ni ya kutosha au elimu inahitajika kwa wafugaji wetu?
Ufugaji wa kisasa, elimu haina mwisho. Maafisa ugani tupo, tunaendelea kutoa elimu, lakini naweza kusema elimu bado inahitajika, kwa sababu elimu ni jambo la muda wote, ni endelevu. Bado tunawiwa kuendelea kutoa elimu ya ufugaji wa kisasa kwa ufugaji wetu.
Umepata elimu leo, wafugaji watarajie nini kutoka kwako?
Kwa elimu ya leo wafugaji watarajie mabadiliko, kwa sababu haya yanaitwa mafunzo rejea. Sisi tumepita madarasani, lakini unapopata mafunzo rejea kama haya hutoki bure, unatoka na kitu kipya cha kwenda pia kukifikisha kwa wafugaji wetu. Kama hapa sasa hivi nimetoka, tulikuwa tunajadili juu ya mfumo wa M-Kilimo ambao sasa tutakuwa na uwezo wa kuwafikia wafugaji wetu kwa njia ya mtandao, njia ya simu, ambayo sisi watu wa mifugo tulikuwa bado hatujaanza kuitumia. Kwa hiyo hiyo itatuwezesha tutakavyoanza kuwafikia wafugaji wengi kwa wakati mmoja, na wafugaji wetu tukishawaelimisha wakajua matumizi ya hii njia, wataweza pia kutufikia sisi kwa haraka bila kuwa na umuhimu wa kukutana uso kwa uso. Nadhani hili kwangu mimi naona litakuwa ni msaada mkubwa wa sisi kuweza kutoa huduma zetu za ugani kwa wafugaji wetu kwa ufanisi mkubwa.